Au kuna ishara ya kwamba fahari imeharibika. Ni moja kati ya matendo yaliyoko pale ya mwili. Tutakuwa tunapita alafu utaona. Bwana asifiwe. Kuna hali ya kutengwa au kujitenga mwenyewe. Mwanzo sura ya 3 8 10 8 8 hadi 10. Mwanzo sura ya 3 8 hadi 10. Hali ya kutengwa au kujitenga wewe mwenyewe. Neno la Mungu linasema, kisha wakasikia sauti ya Bwana, wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nilisikia sauti yako bustani, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, nilisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Amen. Hii ya uchi iko kwenye matendo ya nini? Eh? Si ndio? Sasa sikiliza, huyu Adamu wakati ambapo Mungu anatembea kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya tamaa aliyokuwa nayo, au kwa sababu ya hali aliyokuwa nayo katika yale matendo ya mwili, alijikuta yeye mwenyewe ameuingia mkenge kwa ushawishi wa adui. Alipoingia ghafla, yeye mwenyewe alianza kujitenga na uwepo wa Mungu. Ghafla alianza kujiondoa kwenye fahari yake yeye mwenyewe. Baadaye ndipo Mungu na yeye anamuuliza kwa nini? Anasema nilisikia, niliposikia nikajificha. Kwa nini alijificha? Kule chini utaona ya kwamba Mungu na yeye akaja akamtenga, akamwondoa bustanini, akamfukuza, akaweka na malaika kerubi ili alinde ile bustani. Kwa hiyo kuna hali ya kujitenga au hali ya kutengwa. Bwana asifiwe. Na leo kuna watu utakuta saa zote ni mkiwa mkiwa. Kitu gani kimesababisha? Ile maneno maneno yake na fitina fitina alizonazo zimefika mahali watu wameanza kumfahamu. Walipoanza kumfahamu, naye ghafla akaanza kukata mti. Kwa hiyo anajitenga, watu hawanipendi. Kwa nini hawakupendi? Hebu muulize jirani yako, kwa nini hawakupendi? Sikiliza mdomo wako. Mdomo wako ndio uliosababisha wasikupende. Fitina. Mzushi. Wewe bado umemzushia huyu. Nimemwona fulani, yuko na fulani. Sikiliza. Na hujamuona. Sasa watu wanajua, wanasema huyu hata akikuona unapita mahali fulani atakuzushia. Akiona umesimama tu na mtu tayari ni wa kwake. Tayari amezushiwa. Kuna hapa naona kama sura zinabadilika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na Wakristo bwana wako wazushi, wako wazushi. Sasa ghafla humu ndani inainuka roho ya kujitenga. Kwa nini? Kwa sababu wewe mwenyewe unaanza kujihukumu. Adam na Eva walianza kujihukumu wenyewe humu ndani. Wanasema tumejiona tuko uchi. Bwana mimi sipendi. Kwa nini wewe hupendwi? Umekosa nini? Kumbe kuna saa nyingine hata siri za watu wewe huwezi kukaa nayo. Umeambiwa hapo, umeshahamisha, umepeleka mahali pengine, na wakati ilikuwa sio ya kusema. Na ndio maana hata wao wakiwa na kikao cha kifamilia cha ndugu wanasema tukisema kwa fulani itatoka. Kwa nini? Kwa sababu hujui kukaa na siri. Wewe ni mbea, wewe ni mchonganishi, mzushi. Kwa hiyo wanapoona namna hiyo, ghafla wanakuweka kando, au wewe mwenyewe unajitenga. Nasema mimi hata nikienda huko hawanishirikishi. Kwa nini hawakushirikishi? Wanajua, mwambie jirani yako wanakufahamu. Mwambie wanakufahamu. Na ndio maana utakuta ghafla huku ndani inaingia roho ya kinyonge. Ukishaanza kuona dalili ya namna hii au ukishaanza kuona ishara ya namna hii, rudi msalabani, fanya matengenezo. Bwana asifiwe. Fanya nini? Usiendelee kukaa hivyo, maanake utajitenga mpaka lini au utatengwa mpaka lini? Lakini kuna watu wengine wana tabia Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kabisa. Ukishaanza kuona dalili za namna hiyo, jua sasa, mama fulani bwana alikuwa rafiki yangu, lakini siku hizi amerudi nyuma. Kwa nini amerudi nyuma? Jiulize kwa nini. Saa nyingine ulipata kutuma hiyo message na yule baba alipeleka, akamwambia umeona? Umeona Magdalena? Sio kakuta kuna Magdalena huko kwenye ibada. Bwana asifiwe. Lakini sio huyo aliyeko kwenye ibada. Umeona Magdalena angalia message anazonitumia. Hivi huyu rafiki yangu, somo yangu, piga magoti na ndio. Hapo asipoanza kuzungumza nawe unasema Na wewe unajikata, unaanza kujitenga, unasema siku hizi hanipendi. Sio hakupendi, hakupendi kwa sababu ya tabia zako, kwa sababu ya matendo yako. Haleluya. Haleluya. Lakini kuna vingine unaweza ukikuta kina tabia, yaani kuna tabia vingi hapo, kuna uchawi umetajwa hapo. Sasa fikiria, wewe unatamani kwenda kwenye mambo ya uchawi na nini na uganga na kuabudu sanamu, alafu tuje tuungane mimi na wewe, si bora tukatane basi. Sasa ukishaanza kuona watu wamekushukia, unaanza kujirudisha rudisha nyuma, unasema kanisani siku hizi hawanitaki. Sio hawakutaki, wewe mwenyewe. Ukianza kuona ishara za namna hiyo, rudi. Achana nayo mambo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nitaka nianze kuweka msingi huo kwamba unaanza kujitenga wewe mwenyewe au unatengwa na jamii na familia. Na saa nyingine, sikiliza, unaweza kukosa mambo ya maana na ya thamani. Kwa nini? Kwa sababu ya mwenendo wako na tabia zako. Mtu alitamani akushirikishe jambo la thamani au jambo la kibiashara, lakini anaona wewe huwezi kukaa nalo kifuani. Watoto wa mjini wanasema wewe ni shaku. Mnasema gani majina, kuna majina wanasema gani? Ni mshabenga. Si ndio? Yaani unajua hapo unanipeka pale. Yaani ndio yaani kabisa tu mmepeana, tunataka tuanze 1 2 3. Wewe ukainalo tayari umeshapeleka. Bwana tumekusudia tufanye 1 2 3. Wewe wa wapi ambaye ukai na kitu? Kwa hiyo saa nyingine unapishana na vitu vyako, unapishana na baraka zako, unapishana na mambo yako ya thamani ya maana. Kwa nini? Kwa sababu wewe mwenyewe umeshindwa. Hawa walishindwa kutunza kile ambacho Mungu aliwapa. Ghafla walijitenga, walifuata kanuni na ambazo sio za kwao, wakatii ambavyo sio vya kwao, wakafuata mambo ambayo hayakustahili wao wayafuate, mwisho wakajitenga. Na wewe unapokwenda mwisho utajitenga. Wamefika mahali wengine mpaka wamejua, wengine wamefika mahali wamekunywa sumu, lakini kwa sababu ya matendo yao, ni kwa sababu ya tabia zao, yalipokuja kugundulika kwa jamii, wakajikuta ya kwamba wao wanajiona ni wanyonge. Kuna watu wengine wamepata magonjwa, mwisho wamejitenga, lakini kwa sababu ya tabia zao. Haleluya. Wakasema tumejiona tuko uchi. Kwa nini hawakujiona uchi kabla hawajala? Ni kwa sababu hata wao wenyewe hawakuwa wamesimama kwenye nafasi yao. Hawakuwa watii kwa Mungu wao. Hawakuwa wasikivu kwa Mungu wao. Na wewe uisikie sauti ya Mungu leo inakuonya. Jihadhari sana na kinywa chako. Jihadhari sana na mdomo wako. Utakosa vitu vya thamani. Utakosa vitu vya maana. Utakosa marafiki waliotakiwa wakusaidie wakuvushe. Kwa nini? Kwa sababu wewe huoni kitu ukanyamaza nacho. Umepelekwa huku, umepelekwa huku. Na vingine unazusha na kuzusha. Hebu Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Leo nitamani tuguse hiyo ishara ya kwanza. Kisha tutaenda ishara ya pili, na tunaweza kugusa kama ishara mbili. Kwa nini? Kwa sababu tuna kesho siku ya Alhamisi, tuna Ijumaa, tuna Jumamosi, tuna Jumapili, tuna siku nne. Na tuna hizo ishara za kugusa, alafu tuna namna tunatakiwa sasa tujue namna ya kuvuka kutoka hapo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka tuingie kwenye maombi. Siku ya leo tulisema tutatoa sadaka yetu kwa njia ya bahasha. Lakini kabla hatujatoa hizo sadaka tutaambatanisha na maombi yetu. Bwana asifiwe. Na naamini ya kwamba kuna baadhi ambao tumeandika hayo maombi. Kuna baadhi tumeandika hayo maombi, ninaamini hivyo. Na kwa kuwa kama tumeandika, tunaenda kuyafanyia kazi jioni ya leo.
Ile boksi. Wapendwa, ile boksi tumeliandaa kamati au tulipitiwa? Basi tutatumia mifuko. Naomba utumie mfuko. Kwenye maombi yako usiweke sadaka. Kwenye maombi yako, kwa nini? Kwa sababu tunataka tuombe, alafu yale maombi baadaye yanaenda kuchomwa moto. Sawa? Hatutamani kufungua ombi la mtu yeyote. Yuko Mungu ambaye yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu.
Asikiaye maombi yetu.
Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba